Update kutoka hapa Global TV Online. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara yake ya siku 2 nchini Rwanda, ambapo pamoja na kushuhudia utiaji saini wa hati ya makubaliano baina ya nchi hizi mbili, pia ametembelea makumbusho ya mauaji ya kimbari yaliyopo katika eneo la Gisozi mjini Kigali nchini Rwanda. Mauaji haya ya kimbari ya Rwanda yalikuwa ni mauaji ya halaiki nchini humo mnamo mwaka 1994, ambapo wananchi wa kabila la Watusi waliotazamwa kuwa wapinzani wa serikali waliuawa na wanamgambo, polisi na wanajeshi wa serikali iliyosimamiwa na viongozi wa Wahutu. Kwa update zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Museum. Your Excellency, the Museum of the Genocide Against the Tutsi in Rwanda starts with the country that was united. This is Rwanda pre-colonial. This is Rwanda before divisionism. Through our culture, our tradition, our language, cows that families owned, something that was social and economic categories, saw the Tutsi becoming a minority of. This is a quote from his speech where he said, "The Hutu and the Tutsi communities are two nations in a single state, two nations between whom there is no intercourse and no sympathy, who are ignorant of"
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.